Mgogoro ama mgomo wa daladala mkoani Mwanza. Habari inasema jeshi la polisi mkoani humo jana limelazimika kutumia mabomu ya machozi kwa lengo la kuwatawanya madereva wa daladala na makondakta waliokuwa wamefunga barabara ili kusitisha huduma ya usafiri jijini Mwanza. Mwandishi wetu Henry Kavirondo anaarifu zaidi.
Tunaonewa haki yetu.
Mgomo huo uliodumu kwa zaidi ya saa 8 umesababisha mamia ya wakazi wa jiji hili kutembea kwa miguu, huku wengine wakipanda magari ya mizigo kutokana na kile kinachodaiwa kuwa madereva wa gari hizo wamechoshwa na kero za barabarani. Miongoni mwa kero hizo ni pamoja na madereva hao kukamatwa mara kwa mara na askari wa usalama wa barabarani, kutozwa faini bila kupewa risiti, pamoja na kutakiwa kuingia ndani ya kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani cha Nyegezi jijini Mwanza.
Tunaambiwa gari zikitoka Buhongwa ziingie ndani stendi ndani. Sasa swali linakuja moja, gari zote zikiingia ndani tutatosha humo ndani? Alafu askari wetu hakuna onyo, mtu anakukamata hapo hapo na kuandikia identification hapo hapo. Alafu identification hiyo ukimwomba risiti hatoi risiti.
Wanasema wanashikwa na polisi kwenye barabarani, faini 30,000, wanashikwa watatu. Wale ambao wanashikwa wafanye kazi, walioshikwa ndio wagome. That is my advice.
Your name?
Wawa.
Kwawa.
Wawa.
Wawa.
Mtu akiweka hapo gari anakamatwa. Kwa mfano hapo Sabato, mtu akishusha hapo unakamatwa, unaona? Unatoa kwa mfano, ukitoa faini 30,000 unapewa karatasi ambayo ni nyeupe, risiti haipo, unaona? Unapouliza risiti anakuambia utajijua.
Katika vurugu hizo, baadhi ya abiria walijikuta wakipigwa mabomu ya machozi yaliyokuwa yakipoteza uelekeo.
Na sio wenye daladala hapa wamekumbana na mabomu moja kwa moja, kama vile wanashindwa kupiga juu na kupiga kwa mtu wa kawaida. Wanapiga juu, lakini wanapiga watu kawaida.
Kutokana na sakata hilo, nini kifanyike? Robert Hussein ni mkuu wa kikosi cha usalama wa barabarani mkoa wa Mwanza.
Kutokwenda na sheria, yani kimsingi si sahihi. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi naomba nitoe rai kuanza dakika hii gari ziendelee kupakia abiria.
Akizungumza kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi, mkuu wa upelelezi wa jeshi hilo Agustino Senga amewaomba madereva wa daladala waendelee kutoa huduma huku suala lao likitafutiwa ufumbuzi.
Tusijishughulie sheria hizi za kugomesha watu, watu wana shughuli zao nyingine nyingi. Sisi viongozi tupo, njoni tukae ofisini tujue tatizo liko wapi. SUMATRA wapo, wamiliki wa madaladala wapo na vingine vipo.
Abiria walioathirika na mgogoro huo uliokuwa ukishinikiza madereva na makondakta kusikilizwa madai yao ni wale waliokuwa wakielekea barabara iendayo mkoa wa Shinyanga, Musoma mkoani Mara pamoja na uwanja wa ndege jijini Mwanza. Henry Kavirondo, Channel 10,